Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini umekuwa swala la kutia shaka karibia miaka 7 zilizopita, huku vijana wengi wakionekana wakizurura na kulaza damu mitaani. Wanasema ya kwamba palipo na moshi bila shaka hapakosi moto. Swali kuu likiwa ni je, ni kipi kinachochangia haswa ukosefu wa ajira nchini? Jinamizi la ufisadi limekuwa donda sugu katika sakasaka za kazi miongoni mwa vijana wengi, huku dhana ya ile inayoitwa connection ikikita mizizi katika afisi mbalimbali za kiserikali, zile za kibinafsi na hata sehemu nyinginezo za kufanyia kazi. Hii ikiwa na maana ya kwamba itakuwa ni vigumu kwa Mkenya wa kawaida kupata nafasi ya ajira iwapo hatakuwa na ufahamu kwa kina na wasimamizi wa maeneo hayo ya kazi.
Unless sasa ufisadi ishe, vile tunaona ufisadi imekuwa nyingi, pesa hakuna, hatujui pesa zinaenda wapi. Kama zile pesa zinakuja kwa kaunti hatuzioni, sijui kama ni magavana wanakula hizo pesa ama nini inaendelea kwa kaunti. Juu pesa ile magavana wanapewa, gavana nini kaunti inapewa, inastahili kuja huku mashinani.
Kwingineko, mikataba ya kandarasi zenye hela chungu nzima zimekuwa zikitolewa na serikali zikipelekewa kampuni za kigeni, mara nyingi hasa katika zabuni zinazohusisha maswala ya ujenzi. Wahandisi wa Kichina hufanya kazi za usimamizi na kazi za mikono, huku Wakenya wachache wakitoa nguvu kazi isiyostahili, ambayo haipaswi kuwa hivyo, kwani ndio wenye nchi na wanafaa kupata haki sawia. Licha ya hayo, sekta duni ya viwanda, kuwepo kwa vyuo vikuu ambavyo havijathibitishwa na kupewa ubora faafu na ISO kama kile chuo kikuu cha anga cha Nairobi, viwango vya chini vya kielimu miongoni mwa Wakenya na sababu nyinginezo zimepelekea kudorora kwa hali hii. Kulingana na shirika la utafiti la Statista, ukosefu wa ajira umekuwa ukiongezeka kwa kasi kutoka mwaka wa 2016 hadi 2022, huku hali hii ikipungua kwa asilimia chache kutoka mwaka wa 2023 hadi sasa. Hali hii imekuwa ikiwaathiri wengi, kwani hata baada ya kumaliza masomo ya vyuo vikuu, wembe umekuwa ni ule ule.
I studied actuarial science at the University of Nairobi, and between the years of 2005 and 2009, I've tarmacked, I've been to so many offices, up and down, just searching for an opportunity. I've gone to nearly all the cyber cafes in town, and I guess everyone knows me. I've sent a million and one applications.
Wanasema kugundua palipo na ufa sio kazi, ila kazi yenyewe ni kuuziba ufa wenyewe ili tusije tukaujenga ukuta. Je, ni mambo yapi ambayo yanaweza kufanywa ili kutatua kizaazaa hiki?
Kama serikali ingeitikia tu kwanza, unajua mtu tuseme hao wakulima wadogo wakitokea tu na kajambo wanaweza fanya, tuseme hata kama ni kuuza mayai. Ukikuja kama huku tao huwezi uza mayai, lazima uone mtu fulani sijui nini utoe kitu kidogo ndio ufanye hiyo kazi. So mi naona kama wanaweza itikishia mtu afanye tu business yenye anaona iko sawa, bora si wizi. Hiyo inaweza kuwa fiti.
Hiyo swali ya kwanza. Mi chenye naweza sema serikali ingeangazia kama hizi pesa za youth, kuna zile hizi youth funds zimetoka, wangejaribu wasiweke zile nini, kuna zile sheria kali kwa vijana kukopa hizo pesa, wangejaribu walegeze msimamo, at least wanaweza chukua, sababu kama kampuni imeamua kufuta mtu hakuna option, unaona, na lazima watu wa survive. Kwa hivyo zile funds za vijana, youth fund, ndio wangejaribu at least venye zinazoingia mashinani, at least vijana waweze kukopa. Unajua saa hizi wanasema lazima muwe kwa vikundi. Unaona, maybe hizo vikundi hakuna watu ambao wanaaminika sana, lakini kama ingewezekana wajaribu walegeze hizo misimamo, ndio at least vijana kama ziwe ni njia rahisi za kupata hizo funds, at least mtu anaweza jimudu kibinafsi rather than kudepend kwa kampuni, sababu huwezi tegemea kampuni kila wakati. Siku moja lazima utaenda tu, hata isipokuwa saa hii hautaishi kwa milele, but maisha utaishi miaka mingi. So mi naona at least wangejaribu kulegeza hizo misimamo.
Mi kenye naweza sema ni serikali ipunguze ufisadi, alafu ihimize wanabiashara wafanye hizi biashara ndogo ndogo. Yeah.
Tukilifungia jamvi swala hili, ningependa kufahamisha mtazamaji wangu, unaweza kuwasiliana nasi hapo kwenye comment section. Unaweza ukatuambia, je, ni kipi ambacho unafikiria serikali itaweza kufanya ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Kenya? Nikiripotia runinga ya Bright kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Salasya.